Unafanya makosa haya matatu, ndiyo maana changamoto ya kiungulia haikuishi mara kwa mara. Jambo la kwanza ni unaenda kulala mara tu unapomaliza kula chakula. Ni muhimu zaidi kusubiri masaa 2 mpaka 3 ndipo uende kulala. Na jambo la pili, unakula vyakula vingi sana ambavyo huwa vinaenda kuchochea changamoto ya asidi. Unatumia vyakula ambavyo vina uchachu sana, unatumia vyakula ambavyo vina viungo vikali, unatumia vyakula ambavyo vinapikwa ama vinaandaliwa kwa mafuta mengi sana. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho ni cha tatu, inawezekana ukawa unatumia madawa mengi kiholela na unakula chakula kingi kwa wakati mmoja, hivyo unapelekea presha ya tumbo kuongezeka, lakini pia sumu inaweza ikawa inazalishwa kwa wingi sana kutokana na vile vyakula ambavyo unavitumia. Epuka mambo haya ili uweze kuondokana na hali ya kiungulia kikali sana. Endapo kama umefanya hivyo lakini bado unaona changamoto yako inazidi kuongezeka, tuko hapa kukusaidia. Unaweza ukatupigia simu moja kwa moja kupitia namba ambazo zipo katika video hii, ama unaweza ukafika kituo cha afya ambacho kipo karibu na wewe kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Share hii video, ulike na comment, na wengine wengi waendelee kunufaika zaidi.